Hii sehemu nilijaribu kuitetea sana kabla hawajavunja nyumba yangu, hawakutaka kunisikiliza na nyumba za watu wengine. Mimi kesho kweli nilikuwa ninywe sumu, lakini nitamfuata padri, nitaenda kanisani nitubu dhambi zangu ambazo za kutoa uhai wangu.
Bosi, habari?
Halo,
Habari zako?
Habari yako?
Salama, habari za kwako?
Nzuri.
Mimi naitwa Jerry Silaa.
Ah, Mheshimiwa Waziri.
Naam.
Habari za shughuli?
Safi, za Arusha?
Ah, salama. Niko kidogo nje ya Arusha.
Ndio.
Ya.
Sasa mimi nimekuja Arusha kwenye ile kadhia ya huku Unga Limited.
Sawa.
Ulishinda tuzo nadhani 2012. Akakuja kufanya execution mwaka jana 22. Sasa nilikuja kwenye clinic mimi mwezi wa March. Wakaja wananchi wakalalamikia. Sasa katika maswali tulioulizana tukagundua, na nikatuma wataalamu wafanye uhakiki kwamba kulikuwa na kila dalili kwamba execution ya hiyo decree ilifanyika nje ya eneo lenye la kiwanja ambacho umekishinda. Na baadaye tukauliza pale wataalamu wangu wakasema broker aliwafuata kabla aje kuonyesha maeneo, alafu akavunja ndo wakaja kuonyesha mipaka. Kwa hiyo kuna watu wengi wamevunjiwa wako nje ya eneo ambalo umeshinda. Kwa ambacho wewe haupo lakini upo hapa kwa simu na watu wanasikia, nachomwelekeza kamishna ni wale wote walioko nje ile mipaka, lile eneo la nje ile mipaka tuliopita, lile eneo alikuwa kupangwa wala kupimwa. Kwa wale wanapaswa kuendelea na maisha yao. Wale sasa walioko ndani ya eneo lako, wale uliwavunjia. Sasa swali langu mimi na wewe ambalo kama una jibu sasa ufanye, ukirudi Arusha kamuone kamishna, mzungumze. Wale wa nje uliowavunjia tunawafidiaje? Ama sivyo mimi nitaingia mfukoni kwangu kwenye pesa yangu binafsi, itakuwa ni sadaka yangu. Nitawekea wakili, tutafungua kesi ya madai, alafu tukishinda tutauza hiki kiwanja cha kwako tupate hela.
Amina, amina, amina. Yes.
Okay. Mi kwa jina naitwa Respis Blasius au jina maarufu naitwa Baluni Macheni. Wananchi wenzangu, naomba niwataarifu. Kwanza namshukuru sana Mheshimiwa Waziri. Bila kuwaficha, nimemsumbua sana huyu brother pamoja na naibu wake. Nimeumia sana, nimeteseka kwa muda mrefu pasipo mtu kujua, japokuwa ukiniona njiani napita niko sahihi. Nimewasumbua zaidi ya wiki mbili tatu. Kikubwa kwanza kilichonisababisha kikaniponya ni kwamba nilipata maumivu. Sasa hivi mimi naumwa pressure nikiwa na umri huu. Nilikwenda hospitali ya St. Joseph usiku, ilikuwa saa 4. Wakati niliporudi hakuna klipu sijawahi kuifuatilia ya